Viwanja vya Benjamin Mkapa nikiwa na Ibra Simba, Ibra Aluminium, Ibra wa Tabata. Ibra, asalamu alaikum.
Oya baba, wa alaikum salam kaka, habari yako?
Pole na hongera, pole na hongera.
Haya. Kaka, mimi nahisi pole ndo inafaa kuliko hongera.
Waheshimiwa wanapita, waheshimiwa wanapita, tusogee kidogo, waheshimiwa wanapita.
Sidhani kama anafaa kuitwa hata waheshimiwa.
Hawapaswi kuitwa waheshimiwa.
Wanatakiwa wawajibishwe.
Wanatakiwa
Wawajibishwe. Umeona kazi hiyo?
Hatutaki. Mashabiki wa Simba mnaongea maneno hayo?
Umeona kazi hiyo?
Wanazingua.
Kwa kweli brother, kwa kweli sina cha kuongea zaidi ya kusema kwamba viongozi wetu wajitathmini juu ya kumpa mkataba mtu ambaye pengine wamemuanalysis kwenye mechi moja ambao tuliokutana nao. Ukiwauliza viongozi wetu watakwambia kwamba kweli wamekwenda kumjua huyu kocha baada ya kupangwa sisi na wale Gaborone. Lakini ukija kuzungumza ukweli kabisa, the way ambavyo huyu kocha ambavyo tumempa hii timu yetu. Mechi ya JKT ameanzisha viungo na alhamdulillah kwamba kwenye sehemu ya sabu ikaja kufanikiwa yeye kumpa matokeo. Akawa anakalili. Anashindwa kuelewa kwamba hii ni Champions League. Tena tupo hatua ya group stage.
Hayo maneno ya kocha hayo lakini.
Mimi nakueleza katika vitu ambavyo kocha wetu anatakiwa kwanza ajitathmini, una rasilimali ambao ni watu. Tumesajili Ahoua, tumesajili Mukwala, tumesajili Soa, tumesajili Selemani Mwalimu kwa ada ya pesa ndefu ili waje watufungie magoli. Leo hii wale wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi unawaweka bench kwenye mechi ambazo zinahitaji matokeo kama hizi. Kusema ukweli, huyu kocha inabidi ajitathmini sana, kwa sababu hebu angalia, mimi katika uchambuzi wangu au katika kuifuatilia Simba nilikuwa naamini kwamba tupo kwenye kundi gumu, lakini nilikuwa naamini kwamba Petro bado anajitafuta na Petro sio uwezo wake. Yaani kocha, timu ambayo tulikuwa tunatengeneza zaidi ya nafasi 7, ila kwa sababu hakuna untouchable kwenye box, wale wachezaji ambao ndo kwenye nafasi zao, kuna nafasi ambayo kakosa Mpanzu, ile nafasi pengine angekuwepo Soa asingekukosa kwa sababu ni mfungaji. Kuna nafasi ambayo kakosa Morris, pasi imetoka kwa Budo kichwa, anaenda kukosa pembeni. Nafasi za wazi ni kwa sababu wale wachezaji sio nafasi zao. Leo hii kocha nilipochoka ni kuja kumweka Ahoua namba 6. Wewe tangu lini ukamuona Ahoua anacheza namba 6? Kwa mimi nimesikitika sana kwa the way ambavyo anavyopanga hii timu. Na hii ni alarm. Mimi nimeona tulivyokuwepo Meja Jenerali siku ile. Anafanya sabu baadaye inakuja kuitika, lakini unaona kabisa kile alichokuwa yani unajiuliza anafanya kitu gani? Makocha wote duniani bro, kuna timu ambazo zina viungo kama Madrid ina utajiri wa viungo, lakini hakuna siku ambayo utakuta Mbappe hayupo kwenye timu. Hata kama wanacheza leo, si wanacheza.
Kutoka kwako Ibra Aluminium, Ibra wa Simba, kwa msimamo wenu hasa, ungeambiwa sasa hivi wasemee mashabiki nini hasa ambacho mnachokuhitaji kuelekea katika furaha zenu zile ambazo mlizozizoea?
Mimi binafsi kwanza tusikate tamaa, kwa sababu tumepoteza hii game. Ni mechi ya kwanza ambayo pengine tuna game 5 nyingine za kwenda kucheza. Hawa wa Angola wanafungika. Kama tumeweza kutengeneza zaidi ya nafasi 5 tena za wazi kabisa, tukashindwa kuziconvert kwa magoli. Hawa pia Angola wanafungika, lakini wanafungika vipi? Kama una uwezo wa kwenda kucheza tena na viungo washambuliaji ambao unawaacha mastrika nje, utegemei kwamba wana uwezo wa kwenda kufanyaje, kuonyesha kitu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba inabidi wajirekebishe sana, na kocha nahisi aambiwe, kwa sababu kocha pia ni binadamu, ana madhaifu yake. Lakini kwenye madhaifu ni kuwaacha washambuliaji nje na kutuwekea viungo pese. Yaani unajaribu mechi dhidi ya JKT inakulipa, unadhani kwamba Petro ni JKT. Huyu kocha katukosea sana, na pengine hii zilikuwa ni pointi 3 ambazo zilikuwa ni rahisi kuchukua kuliko hata ile mechi ya JKT. Yaani mechi ilikuwa first half tushaiua. Lakini kwa sababu ndio hivyo, si mshauri wake mkuu ni nani? Ukiniambia Matola, Matola hawezi kupanga hii timu hivi.
Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, unahisi leo imetepweta kiasi gani?
Na hii kauli ishaanza kupotea. Niwaambie wana Simba kiukweli kabisa. Kwa sababu kwa Mkapa hatoki mtu ilikuwa ni miaka 4 iliyopita. Angalia sasa hivi ni mechi ngapi consistency hatupati matokeo hapa. Hizi mechi zote tulizoingia, ujue tulizoingia group stage mechi 2 hapa ambazo tumecheza nyumbani, hakuna hata mechi moja ambayo tulioshinda. Yaani ni sare sare. Sasa leo tumefungwa, maana yake mechi 3 mfululizo hatupati matokeo. Kuna vitu ambavyo tushavikosea, na hata mimi kwa sababu mimi nipo ambavyo tunavyoona tunaweza tukawa tunapigwa kwa sababu sisi tuna watu wetu ambao tunawaamini kwamba wanakuja kututengenezea nini, kututengenezea timu, kutulainishia. Si kuna muda sio tulikuwa tunaangalia kuna baadhi ya goalkeeper anaenda kubadilishiwa viatu, anafanya hivi, kuna vitu ambavyo vinafanyika vya kikamati, lakini huyu mtu pengine anatuzunguka kwa sababu baada ya hivyo vitu kufanyika tu tumeenda kufungwa goli sisi. Kwa hiyo pengine yule mtu ambaye sisi tunamwamini kwamba ni mtu at least ana uwezo wa kutulainishia game, Anaweza akawa pengine anatugeuka, kwa sababu sisi baada ya vile vitu tu kufanyika, kwa sababu sisi tumemuona na ni mtu wetu, na watu tukawaambia kwamba mtu hawezi kuzuiliwa kwa sababu ni mtu wetu. Ameenda akafanya vile vitu, lakini mwisho wa picha hazijaisha hata dakika 10 tunapigwa sisi goli.
Goli. Sawa, lakini Ibra, kuna moja ya shabiki nilizungumza naye amesema kuwa ni bora benchi lote la ufundi likaondoka. Katika viongozi anatamani abaki Ahmed Ally peke yake. Hii kauli unaionaje? Ni kweli Ahmed Ally anatosha kwamba katika viongozi waliokuwepo yeye akibaki peke yake labda aunde kamati nyingine? Hii kauli iko sawa?
Mimi ninachoamini ni kwamba management ya Simba sio kwamba ni mbovu, lakini wana maamuzi ambayo sio sahihi mara nyingi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Umeona Yanga wamehama huu uwanja wakaenda Zanzibar. Walikuwa wana maana kubwa sana. Kwa sababu hao watu wanapigana vikumbo sana, sisi tunaona kwa sababu tunapita kwenye njia. Hao watu vikumbo ambavyo watu wanapigana ni the way ambavyo lazima kama Yanga angecheza jana, Simba angecheza leo.
Hivyo vikumbo vya aina gani labda?
Aidha Simba angecheza jana, Yanga angecheza leo. Sisi tunakuaga hapa mpaka saa 5 saa 6 za usiku.
Mnaona hivyo vikumbo vina
Kuna vitu ambavyo vitu watu wanavopishana maelezo.
njia hiyo inaitwa njia ya mchezo hiyo.
Sasa ndio hicho sasa ninachokwambia, na michezo sana ya Afrika iko hivyo. Na hicho kitu kiko over. Alafu ukishajijengea ile mentality kwamba bwana nikishakiamini hiki kitu kinakuwa kweli.
Huyu Ibra leo mmezidiwa kimbinu.
Mimi nasema kwamba Simba sisi tushapigwa kwa sababu ukiangalia nje ya uwanja kamati yote ilikuwa ni ya kwetu.
Petro amewazidi leo kimbinu.
Yaani wewe uwanja umekabidhiwa siku 4 nyuma, unashindwa kupata matokeo hapa. Aise, yani inabidi Simba ajiangalie sana kwa sababu
Nukta ni kwamba kocha amewakwaza.
kocha sisi ashatukwaza na sio leo tu. Yaani ukiangalia kwamba mtiririko wa matokeo ya juzi pale Meja tumeondoka tukiwa tunaamini kwamba ile mechi pengine tungepoteza au tungedraw. Kwa sababu baada ya kufungwa ndo ungaona akafanya zile substitution ambazo zimekuja tu kuzaa matokeo, kwa sababu pia ni uchanga wa JKT. Ungekuta umeona hawa jamaa baada ya kupata goli wao sasa ndo mechi ikajizidi kuwa ngumu na tukawa hata mpira hatuchezi. Maana yake hakuna tena hata ile hali ya kusema kwamba labda tutasawazisha. Pengine tungezidi sana kufunguka, tungefungwa tena goli lingine.
Ex kocha ambaye Fadlu alimsajili Suleiman Mwalimu, tunaona mechi nyingi sana akiwa hachezi, zingine anatokea sana. Hii inasababishwa na nini?
Alafu mimi nashangaa sana kwa sababu ukija kuangalia Selemani Mwalimu yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kwamba kwa mfano kama Selemani Mwalimu ashapata experience kwa sababu kaenda Afrika Kaskazini, ametoka kwenye timu kubwa miongoni mwa timu ambazo zina uwekezaji mkubwa Wydad Casablanca. Ameenda kucheza hadi World Cup ngazi ya vilabu. Kwa hiyo ile experience alikuwa anaihamisha hapa kwenye timu yetu, na sisi tulikuwa tunaamini kwamba tuna uwezo wa kwenda kufanyaje kumtumia Selemani Mwalimu, na kaonyesha. Yaani Selemani ni miongoni mwa wachezaji bora na muhimu kwenye timu yetu. Lakini kocha bahati mbaya tulompata bwana sio kocha wa mastreka. Yaani yeye na na mastreka ni vitu viwili tofauti. Yeye zaidi zaidi anapenda viungo washambuliaji ndo waje wascore magoli. Haiwezi kuwa hivyo. Na siku zote sisi tunasema wasipojibadilisha, maana yake unaenda kwenye mechi dhidi ya wale wa Mali wale tuna ambao wamedraw na Esperance jana, ndio mechi inayofuatia. Maana yake ni miongoni mwa mechi ngumu. Kama yule kaenda kudraw na Mwarabu tena kaskazini, tunaenda kucheza nayo. Kwa mpira huu unaenda kucheza na viungo, unategemea tunashinda hiyo game?
Tuweke nukta hapo, Ibra Simba na pole, lakini nenda kapumzike, kawahi kupumzika ndugu yangu. Tabata sio hapa. Tabata hata kama una usafiri wako, lakini Tabata tunajua wenyewe foleni yake. Shukrani sana, shukrani sana.
Kaka, mimi acha niende nikaangalia usawa mwingine.
Huyo ni Ibra Simba, Ibra Aluminium ambaye ametoka kuzungumza muda mfupi uliopita hapa. Ameongea mambo mengi sana kuhusiana na Simba yake, hasa disappoint iliyotokea siku ya leo. Asante sana. Hii ni HOTBIZ, shukrani.